Harakati za kila siku. Ukiamka ni harakati, ukilala ni harakati, ukinywa chai ni harakati. Sasa kwa maana hiyo tukimpa mtu uwenyekiti wa chama taifa, baadaye anaenda akienda Ubelgiji anaishi miezi huku, sisi harakati wanachama na wajumbe wa tutafanyaje? Kwa mfano, amekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama taifa kwa miaka 5. Sijawahi kuona akiendesha operation ya aina yoyote kwa miaka 5. Kwa mfano, amekuwa mgombea urais 2020. Baada ya ule uchaguzi zikatokea sintofahamu. Chama kikaazimia kupita kamati kuu ya chama, kikatoka na maazimio ya kufanya maandamano. Siku ya maandamano kaandamana sekunde 2, kakimbilia ubalozini, kakwea pipa, kaondoka. Hizo harakati na namna ya kuwakomboa watu na kuhakikisha uchaguzi ulikuwa sio wa huru na haki, alimwachia nani? Na kama hiyo haitoshi, mwenyewe alikamatwa akawekwa ndani kwa yale yale maazimio ya kamati kuu, amekaa ndani miezi 8. Alishindwa nini? Alishindwa nini kutumia nafasi ya Mbowe akiwa ndani ya miezi 8 kufanya harakati za kuhakikisha Mbowe anatoka na kuhakikisha chama kinakuwa salama? Kama miezi 8 ambayo ilikuwa ndani ilimshinda, iwaje miaka 5? Iwaje miaka 5? Alishindwa nini miezi 8? Mbowe huyo huyo katoka kaendeleza harakati, yeye yupo. Katengeneza serikali za mitaa yupo. Viongozi hii miezi mwaka mzima tulikuwa tuna operation ya uchaguzi ndani ya chama. Sawa? Kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya kitaifa ambayo ndio leo tunahitimu. Hakuwahi kushiriki popote kuhakikisha anaweka viongozi kwenye hizo ngazi. Wataka kuja kumpigia kura leo. Muulizeni Lissu, leo anataka kupigiwa kura na wajumbe wa aina gani? Aliyoweka nani? Mbowe huyo huyo leo anakuja kufanya harakati za uchaguzi, ameweka yeye na kuhakikisha chama kinakuwa hai. Hakuna chama kinajengwa juu kwa wakati chama chini hakuna wananchi. Kwa hiyo mimi na sababu za msingi, wajumbe na waombeni, katuleteni Mbowe, ana nguvu na ana uwezo bado.